Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Mange Kimambi na Uncle Shamte na mashabiki wengine pia ambao wamekuja na kujitokeza na kuandika jumbe tofauti tofauti kuhusiana na kile ambacho Mange Kimambi bwana kaweza kukisema. By the way, Mange Kimambi bwana kaposti jumbe nyingi sana ambazo zinahusiana na kufunga mwaka.
Yeah.
Kaposti jumbe kama tatu, ukiachilia mbali na kuweka neno kuhusiana na ile kitu ya Vanessa kuvishwa pete bwana.
Vanessa Mdee.
Ndio ilikuwa posti yake ya mwisho kabla tujaingia kwenye mwaka mpya.
Mwaka 2021.
Yeye aliandika kwamba I'm too much of kwamba I am too much of romantic. I have watched this clip like 100 times. 100 times. Naona hapa ndo kitu ambacho alikiandika kwamba kwa kweli najisikia furaha sana.
Ana furaha sana.
Nimejaribu kuangalia clip ya ilikuwa ni ya Rotimi pamoja na Vanessa Mdee baada ya kuvishwa pete kwamba takriban mara 100.
Rotimi na Vanessa Mdee. Yeah. Mara 100.
Sasa akaja akaposti picha akiwa yeye na watoto wake akina Kenzo.
Yeah. Na Kenzo.
Na kuja kuandika kwamba it's finally 2021 in Los Angeles. Happy New Year everybody. Good riddance to 2020. Don't wanna see or hear about that once again. Unaona, sasa baada ya kuandika hivyo hapa naona Uncle Shamte ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa na kuja. By the way, huu ni ujumbe wake wa kwanza wa Mange Kimambi na kuja kusema kwamba happy new year to you and your family. Mange Kimambi akaja akamwambia kwamba happy new year handsome Uncle Shamte. Huyu hapa anasema kwamba anasemaje? Huyu mwingine anasema kwamba mrija wa juisi una taabu kweli kweli.
Da.
Jamani. Haka kajina kanakaribia
Nataka kupita sasa mrija wa juisi.
Eh?
Jamani.
Huyu mwingine anasema kwamba mwaka huu unakimbia haraka sana, mara hii tu saa 5 imefika. Du. Kwa sasa kwamba mimi naomba nimpatie huyo binti yako walau ni kwamba ni mimi naomba nipatie huyo binti yako walau nimchangie damu hata kidogo. Mimi sina damu.
Binti gani?
Sijui. Kama pole sana, mbona mwanae ni wavulana?
Mbona wote wa kiume? Si ndio ameshinda kuelewa.
Wanasema kwamba wa kike ni mweusi kama sisi, hapo pichani ni wakaka jamani. Kuna mwingine sasa kwamba dada Mange, kwa hiyo hii issue ya Konde Boy pamoja na Simba ndo hutii neno au inakuwaje?
Hajaiona
Akasema happy new year to you and your family. Watu wanaomba hata kwenye issue ya Diamond na Harmonize atie neno kidogo.
Wanataka ya Diamond na Harmonize aingilie kati. Jamani.
Kwa sababu kwamba hii siku kwamba hii ni sikukuu ya wazungu. Sisi wa Afrika tunaga sherehe za mwaka mpya. Unaweza kuta hii ilikuwa ni siku ya massacre na genocide fulani ya wazungu kwa Waafrika au watu weusi, na nyie mmekalia kusherehekea. Shetani sio mtu mwingine bali ni mzungu jamani. Afrika.
Ndio ambao sisi ambao tuna pesa au tunatafutaga sababu. Ambao tuna pesa tunatafuta sababu ili tusisherehekee. Hii ni mashetani hayo.
Ongea sasa kwamba baba yao yuko wapi?
Baba wa mtoto.
Baba wa watoto.
Huwa tuna kwa sababu tunamwonaga tu akiwa na post na watoto wake, lakini akiwa na wakiwa kama na baba hao hayupo.
Baba hayupo. By the way, akaja tena akaandika ujumbe wa pili ambao alikuja na kuandika kwamba Happy New Year from the three of us and a certain handsome videographer or photographer. Anasema kwamba I hope 2021 will not be anything like 2020. God please help us. Anasema kwamba between what's wrong with my kids. Anasema kwamba this is just too much energy for me. Unaona, ni ujumbe wake wa pili ambao aliweza kuandika.
Okay.
Mwingine akaja akaona hapa mashabiki wa Wema akaja akamwambia kwamba nakutakia kwamba nabaki nayaonea hayo macho yako huruma, maana sio kwa mfuniko huo. Mfuniko wa wigi.
Sili nini?
Wigi si wigi ile limefunika hadi macho.
Okay.
Kwa sababu kwamba nakupenda unavyopenda watoto wako.
Make nasikia furaha kama mzazi. Hongera sana.
Wanampa hongera.
Yeah. Kwanza kwamba I miss my boys. They growing, yani I don't see them as much. Happy New Year my family. Love you. I love you. Mwingine hapa anasema kwamba mashallah tunakupenda Mange Kimambi. Naona ujumbe wake wa mwisho tena akaja akapost tena akiwa yeye na watoto wake wanakula burudani za hapa na pale na kusema kwamba started the new year riding to kwamba riding into the sunset. Anasema yes, a sunset is January, got a love call. Akasema kwamba
Ken
Ken said he don't need a medical mask anymore. Apparently his crocodile mask can protect him from COVID.
Kwamba hataki zile nani Barakoa za zile za kitaalamu.
Barakoa. Za kitaalamu.
Yeye akaamua avae
Hiyo crocodile mask can protect him from COVID. Alafu akacheka. So ni utani tu hapa na pale.
Yeah.
Kwa sababu kwamba bora tumeona mchanga akili zetu, kwamba bora tumeona mchanga akili zetu za wabongo, tunajua Marekani hamna mchanga. Asante kwa kutuwezesha kuona Amerika. Asante aliyebuni smartphone.
Kwamba bora wameona mchanga.
Bora tumeona mchanga.
Kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba Marekani hamna mchanga. Ila watu wana mambo.
Asante aliyebuni smartphone.
Yeah.
Kwa hiyo huu mchanga kwenye au huyu hapa anamaanisha labda mazingira ambayo anaishi huyu magumu.
kwamba So naamini kama Marekani yote haina mchanga, labda si hakuna sehemu ambayo yani pote ni kama ni lami lami si nini, hakuna mazingira hivyo.
Hapa akasema nakojoa, tuliambiwa Ulaya no mchanga. Wakitaka mchanga wanachukua Afrika, wanaweka maabara, watoto wanakuwa wanaenda kuuona.
Jamani, dunia ishafikia huko.
Hivi ni shule alikuwa anafundishwa hivyo?
Sijaelewa, labda shule huyu jamaa aliposomea. Kwa sababu kwamba mchanga wenyewe wanakuja kuchukua Afrika na afu wanaweka maabara. Wanafunzi wanaenda kujifunza, huu hapa ndo mchanga from Africa. Huu si ni huu kwa hiyo wenyewe wanajengea nini? Wanajengea nini?
Wala sijui.
Kwa kwamba wote washagendelea, yani hata ujengaji wao ni wa huenda tusiwabishie sana kwamba mchanga haupo.
Kwa sasa kwamba danga wa nchi nyingine, kwa sasa kwamba road work, kwa sasa kwamba Mange, kwani huna gari jamani? Kila siku tunakuona uko na baskeli tu.
Anaulizana. Usijua hata kina Zari Sheikh kusema kwamba hivi mbona mimi sijakuulizia hata baskeli yake iko wapi? Unajua kipindi kile wanaulizia eti ile benchi haionekani, kwa timu sija kuulizia hata baskeli yake iko wapi. Kwa hiyo anakuwa na kibaskeli fulani nini aga cha kulia misele.
Mange Kimambi Anapenda baskeli.
Hana ndinga. Huenda hana ndinga.
Anayo bwana.
Anayo.
Sijui lakini.
Mimi sina mwanaga mara nyingi na baskeli, ndio maana nasema huenda gari. Unajua magari kule Ulaya ni kazi ndugu yangu, kupata pesa kununua ndinga. Kwa huenda na kibaskeli hicho aga anakula bata nini, akitaka kwenda sehemu kwa sababu wote wanaga na watoto wake nini vibaskeli fresh. Kwa huenda kweli hana ndinga.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, ufanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.